Kwa majina naitwa Khamis Mbeto Khamis, ni katibu wa idara ya itikadi, uenezi na mafunzo CCM hapa Zanzibar. Labda mwongozaji hapa kanichomekea swala, labda mimi niseme hii mada ingelikaa vizuri tungezungumzia demokrasia na suala la ajira kwa vijana. Maana tunaposema soko huria ni soko pana sana. Soko huria halimati demokrasia, tusidanganyane. Mimi nitakupeni mifano hai. Kwenye soko hili, mfumo huu wa kibepari unaangalia zaidi kufaidika wao. Mimi nakupeni mfano. Nani asojua mauaji yanayotokea Palestina kule? Kote Middle East, wafadhili wakubwa, maslahi makubwa makubwa ni hao mabepari. Vita vinaendelea Ukraine, vita vya ukanda mzima huu, nchi za Afrika. Ukiangalia source ya vita hivi kuendelea ni hao mabepari. Kwa maana yake ni nini? Tunapoulinganisha mfumo wa soko huria na demokrasia sio sahihi. However, wao ndo wakubwa wa demokrasia. Bahati nzuri hapa wingi ni wataalamu. Mataifa yale makubwa wao penye maslahi yao hawajali demokrasia wala hajali kitu gani. Nadhani mtakubaliana na mimi kwenye hilo, na mifano nayo mingi mingi sana. Labda tuende katika issue ambayo tunasema, labda nijibu ile swala kwanza kwamba serikali has create new job au has create ajira,
Yaani si jukumu lake, hazitakiwi kujishughulisha na hayo.
ni jukumu lake. Nitazungumza kwa ufafanuzi. Unajua, kwanza tunapozungumza suala la ajira turifaa, ukiangalia ripoti ya juzi tu ya ILO, shirika la kazi duniani, limetoa na ipo kwenye mitandao kwamba maendeleo ya teknolojia na sayansi inayokwenda yanasababisha kupotea kwa ajira nyingi. Kwa mfano, sasa hivi dunia, mfano kama kulikuwa kuna factory, viwanda vimeajiri watu 200. Teknolojia sasa hivi robot anafanya kila kitu, watu 10 tu. Hilo hakuna mtu anaweza kulidoubt. Automatically hata sisi katika mfumo sasa hivi wamo humu e-government. Siku hizi hatuna ule messenger brother Jusa wa kupeleka barua saini. Mfumo wa government unatuma kwenye kompyuta, kila kitu kinakwenda. Sasa mabadiliko ya maendeleo ya dunia yanasababisha kazi nyingi ziondoke. Na chengine lazima tuweke angalizo. Ile ripoti imesema hata nchi zetu hizi za Afrika nyingi, ajira zetu nyingi zimejikita kwenye kilimo. Hata hicho kilimo sasa hivi tunaondoka kwenye kilimo cha jembe la kawaida ambayo inakuwa ina ajira watu wengi. Zamani unakuwa na heka zako 10, unaajiri ujima watu na majembe yao 20, 30. Sasa hivi trekta moja linalima, linachimbua, linafanya kazi zote. Automatically kazi zinaondoka. Na chengine ambacho cha msingi kabisa kwamba tunazalisha uchumi unapoimarika sasa hivi tunazalisha vijana wengi wana graduate katika vyuo vikuu, vyuo vya kati. Mimi nitakupeni takwimu. Ukiangalia kwenye tovuti ya Wizara ya Elimu kila mwaka, tena zote mbili, serikali zote mbili, vijana wana graduate ambao wanamaliza shule wanaingia kwenye soko la ajira, wanaofanikiwa ni 10% tu. Can you imagine? Asilimia takriban 94 wanasafa na magamba yao ya kadi kutafuta ajira. Lakini la pili tuangalie, je, mitaala yetu tunawazalisha watu wa kwenda kuingia kwenye huo mfumo wa soko huru? Elimu tunayotoa inamfanya kijana wa Kizanzibari, Kitanzania akompiti na kijana wa Marekani, Uingereza au popote? Utajikuta elimu yetu haina viwango hivyo, bado tuna tatizo. Lakini ukija ukiangalia ripoti nyingine ya FAO, Shirika la Chakula Duniani wametoa mwaka 2022 kwamba dunia itakumbwa na uhaba wa chakula kwa muda wa miaka 15, wameweka mpaka 2035. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake sasa kwamba tunahitajika kujua kwamba dunia inakimbilia kwenye engo hiyo. Sasa je, tuna mifumo? Na ukiangalia sera za vijana, sera zote mbili, sera za vijana utakuta ukiangalia sera ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 2017 mpaka ngapi, na hii ya Zanzibar 2023. Bahati nzuri balozi yupo aliyewahi kuhudumu kwenye wizara ile, unajikuta wamejikita zaidi kwenye kuwa protect vijana HIV and AIDS, renovation hizo, entrepreneurship, ujasiri sijui wa kalime wana nini, soko liko wapi? Labda kama mjini wengine nikwambie mimi. Sasa katika serikali vipi na create? Ndio maana tukasema kwamba serikali angalau hii imekuja na zana ya blue economy. Kwa nini? Zanzibar is a Zanzibar. Eneo letu la uzalishaji kwa maana ya ardhi ni dogo. Tuna bahari kubwa ambayo tukiitumia vizuri, sawa, tukiitumia vizuri, mimi mwenezi bwana unaongeza kidogo.
Dakika moja.
Ukiitumia vizuri kwa vijana wetu, tunaweza tukatumia eneo kubwa la bahari kuzalisha. Lakini je, hakuna pahala tulipokosea kwenda kwenye sera ya blue kutoa hivi viboti? Sasa hivi ukiangalia ripoti ya Norway na Jusa Igogo yo, Norway ndo mabingwa duniani kwa uvuvi, si ndio? Joto liliongezeka kwenye bahari, samaki wamekimbia kwenye maji ya kawaida, wako deep sea. Lakini leo unampa kijana kiboti, hawezi kufika deep sea. Kwa kweli hii sasa ndio kujadili hapa kwamba kama tunataka kuzalisha tutumie, kama tunataka sasa vijana hawa ambao waende deep sea, lazima serikali ije na jibu ambalo la kutengeneza boti kama wenzetu wa Korea, Norway na wengine na mengi.
Sawa.
Lakini katika nimalizie kwamba demokrasia ni jambo ambalo linalelewa. Na mimi nakupeni mfano, 95 tunaingia kwenye uchaguzi. Kama mtaangalia 95, 2000, 2010 tulikuwa na mabunge very strong. Ali Saleh alikuwa kwenye bunge la katiba, ilipelekea demokrasia katika mabunge. Nchi hii ikafanya maamuzi magumu. Waziri mkuu aliondoka wa CCM, Sinambukuka Edward, kina Zitto hawa.
Ndio.
Sasa ikiona demokrasia leo, wenzetu demokrasia duniani, wa Marekani tangu mwaka 1776 wanapata uhuru. Leo wewe ukiwa unasusia vyombo kama vile, huwezi kujenga hoja. Askari mzuri ni yule anaofia kwenye vita. Mabadiliko makubwa tunayaona.
Asante.
Jakaya, nimalizie la mwisho, alipoingia alipata 80%, Zitto anakumbuka huyo. Lakini baada hawa machachari kwenye bunge na Jussa anajua, Jakaya kura zake zikashuka zikafika mpaka asilimia. Yes, kwa sababu gani? Wananchi wanajua. Na nakupeni mfano, na hii namalizia la mwisho, na hapo audience, kwamba demokrasia ilipopamba wakati wa Ukawa, na hii nakwambieni, wananchi wakiamua hapa hapa, hili lilikuwa la mwisho tu, nimalizie ndio kidogo tu nimalizie.
Sasa nafasi utapata tena. Nafasi.
Tunapozungumzia mababa ya demokrasia nchi za magharibi, wa Marekani kwenye historia yao walipigana civil war yao kaskazini kuizuia kusini isijitenge, nadhani mnajua hiyo. Lakini ukija kwenye historia ya Europe, duniani hakuna bara lililopigana vita kama ni Europe. Nadhani tunakubaliana hilo. Walipigana sana. Sasa tuje, hoja yangu iko hapa. Demokrasia ndo kila kitu. Unapokuwa na demokrasia imara, utaweza kujenga uchumi imara, utaweza kucreate job kwa watu wako. Ni demokrasia tu. Na kosa kubwa tulilofanya, dada yangu kazungumza hapa, vyama vyetu vya kisiasa vinajiangalia wao, hawaangalii wananchi. Nimetoa mfano, Bahati nzuri 2010 serikali ya mwanzo ya GNU, mliona ilivyokuwa mzuri. Dadangu Fatma Fereji alikuwa waziri, Jussa alikuwa baraza la wawakilishi, unalitizama unapendeza kuliangalia. Kitu gani leo ilichokufanyeni nyinyi mkasusa? Hakuna vita vyepesi. Msifikirie CCM sisi tutakupeni urahisi tu. Leo mnachokilalamikia, mngelikuweko barazani kingelipita. Nijibuni nyie. Ali Karume alikuwa waziri, dadangu Fatma Fereji alikuwa waziri, Babu Duni alikuwa waziri, Mazrui waziri. Lazima tuzungumze ukweli. Sisi kama Watanzania, kama Wazanzibari, vyama vyetu visiwe mbele. Wananchi wetu leo tunakwenda kwenye panel za kisiasa kuambia watu kumbe kosa tulifanya sisi wenyewe. Zanzibar hatujawahi mgombea wa urais nchi hii akapata zaidi ya asilimia 52 na 3. Kweli si kweli? Haijawahi.
Shukran.
Uchaguzi wa 95 Salmini alipata asilimia sijui 51, something like that, au chini ya hapo. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini?
Mimi naomba nikurudishe kwenye swali.
Maana yake ni nini?
Mheshimiwa Mbeto.
Naam, subiri nimalize.
Naomba nikurudishe kwenye swali.
Anakuja huko.
Yaani kwenye swali ni kwamba naomba tusikilizane jamani.
Mimi nadhani tusikilizane.
Naomba tusikilizane.
Unajua panel hizi lazima tuzungumzie uhalisia.
Ndio. Sasa katika huo uhalisia naomba nisikilize.
Unapo uhalisia ni huu. Tumekwenda serikali ya GNU ya mwaka 2010, kweli si kweli? Kulikuwa na mawaziri nusu kwa nusu. Kulikuwa kuna sheria kipumbavu inapita pale. Jussa huyu hapa alikuwepo. Kulikuwa kuna sheria kipumbavu inapita. Leo lazima kama wanasiasa tubebe lawama hii. Ifike pahala maslahi ya Wazanzibari na Watanzania tuwaweke mbele.
Asante sana.
Sawa?
Sawa, asante.
Maslahi ya Wazanzibari na Watanzania tuwaweke mbele kuliko sisi. Natamani leo tungelikuwa na usawa.